Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma na si mwingine ni kipenzi cha umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo nimekuletea tena dawa nyingine. Dawa hii ni sukari, ndugu yangu. Kwa wewe unaisumbuliwa na nuksi, mikosi, mambo kwako hayendi, kila unachokifanya kwako hakikai sawa sawa. Dawa hii itakusaidia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naam, nenda katafute sukari, kanunue sukari kiasi chochote kile, hakuna kiwango. Kisha nenda katafute mti unaoitwa fyambo, mti uitwao fyambo. Chukua majani ya mti wa fyambo, kisha utwange mti wa fyambo, alafu changanya na sukari. Tumia kuchoma sukari hii pamoja na fyambo. Ukichoma sukari itaungua, lakini itabaki kama mavumba meusi yale, itakuwa kama kuganda kule. Kwa hiyo utatumia mchanganyiko huo wa mti uitwao fyambo pamoja na sukari. Dawa hii utaitumia kwa kukoga ama kupaka katika mafuta. Kama ni sehemu ya biashara, dawa hii utaitumia kuichoma. Utaweka kama kwenye mafuta ya kula au mafuta ya nazi au mafuta yote, alafu kila siku asubuhi utakuwa unachoma katika biashara yako. Haya ni maajabu ya sukari, inshallah. Tumia kwa yakini na imani, swala hilo linakaa sawa sawa kabisa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.